Imejengwa na aina ya siasa ambazo chama cha ACT Wazalendo kinafanya. Amesema katibu mipango, tulipoamua kuanzisha ACT Wazalendo tulisema tunaanzisha chama kinachofanya siasa za masuala, sio siasa za propaganda, uongo na uzushi. Wataalamu wanasema kwenye ghorofa maybe yenye floor 5 au 10, ukiweka uongo na ukweli pale chini, uongo utapanda lifti, ukweli utapanda ngazi. Maana yake ni kwamba uongo utatangulia kufika, uongo utatangulia kufika, ukweli utachelewa. Tumezushiwa vitu vingi sana Chadema, ile uzushi wa kawaida. Tuliamua kukaa kimya. Walisema sisi tunafadhiliwa na Lowassa, walisema Sumaya ni mwanachama wetu. Sasa hivi wameanza kuzusha kwamba tunafadhiliwa na Pinda, sio kwenda kwao, sio vyovyote itakavyokuwa. Sasa baada ya kuona uzushi wao tunaupuuza. Wamekuja kwa mikutano yetu wanazomea, tunawapuuza. Wameamua sasa kuhujumu vitu vyetu, kwa sababu wakipita barabarani wanaona pamoja na kutukana kuzomea, bado chama kinazidi kusambaa, kinazidi kung'aa. Wameamua kutuhujumu. Kwa ni hofu, kwa sababu ya aina ya siasa wanaoziishi. Wameamua kuwa kama CCM. Sasa wanafikiri wakitutoa kwenye utaratibu labda tutaiga kwao. Tunawasihi tu waondoe hofu. Siasa waziamua kuziishi, waziishi hizo. Sisi tumeamua kuhangaika na matatizo ya Watanzania.